Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan amefanya mazungumzo na makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Antipas Lissu kwenye moja kati ya mkutano ambao wameufanya, na imeelezwa kuwa mazungumzo haya yamefanyika baada ya Rais Samia kukubali maombi ambayo yalitumwa na kiongozi huyo wa chama cha Chadema kukutana na kuzungumza naye kuhusu masuala mbalimbali ya kisiasa. Lissu amemwomba rais afanye kila awezalo kwa mamlaka yake ili kuweza kuondoa ama kuhakikisha ile kesi ambayo inamkabili Freeman Mbowe iondolewe, kufutwa na kuondolewa kabisa zuio la haramu la upinzani kufanya mikutano ya hadhara. Hayo ni miongoni mwa maombi ambayo kiongozi huyo wa Chadema ambaye ni makamu mwenyekiti Tundu Lissu ameelekeza kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameeleza pia Chadema haina wabunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wanadai kuwa wabunge wa chama hicho walishafukuzwa, lakini bado wanaonekana kama wao kama upinzani hawana nguvu yoyote kwenye hii serikali ya awamu ya sita, kutokana na kile ambacho wao wanatamani kukiona, upinzani ambao wao walitamani kuweka na vitu kama hivyo. Sasa mkutano huu umefanyika katika jiji la Brussels nchini Ubelgiji, ambapo tunafahamu Tundu Lissu amekuwa makazi yake tangu ambapo aliondoka katika kipindi cha uchaguzi baada ya kumalizika tu. Yeye yuko zake nchini Ubelgiji na ndio sehemu ambayo kwa sasa anaishi, na amekutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo yeye Rais Samia Suluhu Hassan ana ziara yake ya kutembelea nchi tofauti tofauti na kukutana na baadhi ya viongozi wa nchi hizo. Kwa hivyo Lissu amepata nafasi baada ya kumuomba rais kuweza kukutana naye na kuongea naye mawili matatu juu ya kile ambacho yanatamani kukiona katika nchi yetu ya Tanzania. Na haya maombi ambayo yametumwa ni moja likiwa kubwa zaidi ni hilo la kuondolewa kwa kesi ya Freeman Mbowe ambaye tunafahamu amefunguliwa mashtaka ambayo yanamkabili ni ya ugaidi, ambapo inasemekana yeye alihusika kwenye kuhakikisha kutaka kusambaratisha ule uchaguzi ambao ulikuwa ufanyike kwa mwaka uliopita, ambapo alihusika kama kuchochea ama kutafuta namna ya kuzuia na vitu kama hivyo. Kwa sababu kesi bado inaendelea mahakamani, tuache hapo, mamlaka ina nafasi zaidi ya kuongelea hiki ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media.